Kwa majina naitwa Alfred Thomas, ni mtaalamu wa ukuzaji viumbe maji kutokea Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, yaani SUA, idara ya shamba la mafunzo la mfano, kitengo cha ukuzaji viumbe maji. Leo tupo katika maeneo ya Nane Nane kwa ajili ya maonyesho ya ukuzaji wa viumbe maji. Katika maonyesho haya tuna vitu kadha wa kadha ambavyo tuna ukuzaji wa samaki aina mbili, tuna kambare na sato, lakini pia tuna ornamental fish, yani samaki wa mapambo. Lakini pia katika maonyesho haya tuna vyakula mbadala vikiwemo azora, pia tuna nzi chuma ambao wako katika hatua ya larva stage. Lakini pia katika maonyesho haya tuna hatchery inayotembea, yani mobile hatchery kwa ajili ya kuzalishia vifaranga wa samaki. Lakini pia katika maonyesho haya tunajihusisha pia na uzalishaji wa nzi chuma larvae ambavyo nilivyotaja mara ya kwanza kwa ajili ya chakula mbadala ya kulishia samaki. Nzi chuma hawa tunawazalisha kupitia maozo ya chakula au mbolea aina ya samadi. Tunaandaa mbolea hiyo, tunaiweka sehemu maalum kwa ajili ya kuweza kuwavutia hawa nzi chuma, watakuja kutaga mayai na mwisho wa siku tunategemea tutapata au larva kwa ajili ya kulishia samaki wetu. Lakini pia tumetaja chakula azora, na penyewe ni kimoja chakula ambacho ni mbadala kwa ajili ya kulishia samaki. Azora hii pia yenyewe ni rahisi sana kuweza kuikuza. Tunaandaa tenki letu linakuwa ni dogo, tunaweka mbolea, tutaweka na mchanga, tunavichanganya pamoja. Pia baada ya hapo tutaweka maji. Tukishaweka maji tunasubiria ndani ya siku 5 ili yale maji yaweze kunyonya zile nutrients zilizopo katika mbolea. Then baada ya siku 5 tutapandikiza azora yetu, tutasubiria ndani ya wiki 2 itakuwa imejaa, imekaa au imekava tenki letu lote, na mwisho wa siku baada ya wiki moja tutaanza uvunaji wa azora hii. Tunaweza tukailisha moja kwa moja au tukaitumia kama ingredient, tukachanganya na vyakula vingine, tukatengeneza diet ambayo ni kamili, tukaanza kuwalisha samaki wetu. Pia tukianza na ufugaji wa samaki aina ya sato, katika maonyesho yetu tuna bwawa letu ambalo lina vipimo vya mita 3 kwa 5 mita square. Katika bwawa hili tumepandikiza samaki 120 ambayo ni namba ambayo ni sahihi kwa ajili ya ukuzaji viumbe maji ambao ni samaki. Lakini pia mshauri wa mkulima tunamshauri asipandikize samaki wengi zaidi ya uhitaji wa bwawa. Yote hiyo ni kuzuia samaki hawa wasihangaike, especially kwenye issue ya uhitaji wa oxygen. Mwisho wa siku samaki wake watakuwa katika hatua ambayo sio nzuri, mwisho wa siku atapata hasara katika uuzaji. Lakini pia katika maonyesho haya tumekuja na tunajihusisha na ukuzaji wa kambare. Kambare na yenyewe tumeweka vipimo vile vile ni 3 kwa 5, na pia penyewe wanaingia kambare 100. Kambare hawa tunawafuga ndani ya miezi 7, wanafikia kwenye ile hatua ambayo ni nzuri ya kuweza kuwafikisha sokoni. Lakini pia kambare hawa wenyewe hawana changamoto nyingi kama za sato. Kambare hawa wenyewe wana uwezo mkubwa wa kuweza kuvumilia mazingira magumu. Lakini mbali pamoja na hivyo wanaweza kuzingiria mazingira magumu, ila uangalifu unahitajika kwa hali kubwa, kwa lengo kuu la kuhakikisha samaki hawa wanafikia katika saizi nzuri Na mwisho wa siku mkulima anapata faida. Lakini pia tuzungumzie kidogo hii mobile hatchery ambayo ni hatchery ambayo inayotembea, yaani ni mashine ya kutotoleshea vifaranga vya samaki. Tumetengeneza mashine hii kwa lengo kuu la kuweza kufupisha ule uzalianaji wa samaki unaofanyika asilia akiwa katika bwawa lake. Yeye samaki huyu atatamiza mayai yake ndani ya mdomo kwa muda wa wiki moja. Baada ya hapo mayai haya yataangua, ataendelea pia kuyalea. Kwa hiyo hii inakuwa ni prosesi ndefu. Tunachokifanya kabla mayai haya hayajaanguliwa, tunaenda kumpokonya. Tunampokonya, tunayaweka kwenye hii hatchery yetu kwa lengo ya kuyatamisha. Tukiyaweka kwenye hii hatchery yetu yatakaa kwa muda wa siku 5. Baada ya hapo yataanguliwa, vifaranga watatokea, na hapo watakaa kwa muda wa siku 5 pia. Tutawahamisha, tutaenda kuwapandikiza kwenye bwawa letu. Hivyo basi ufugaji wa samaki kwa kweli una faida sana tofauti na ufugaji mwingine, kwa sababu samaki hawana magonjwa mengi sana kama magonjwa ya kuku au magonjwa ya mifugo mengine. Kwa hiyo pia uangalifu unakuwa sio mkubwa sana kama ufugaji mwingine. Hivyo basi nipende kuhamasisha wakulima na wanajamii wote waweze kujiwekeza katika ufugaji wa samaki ili pia kukuza uchumi wa bluu na pia kuendeleza sekta ya uvuvi. Kati ya samaki wanaofugwa SUA na samaki wanaofugwa nje, kwanza ni utofauti iliyopo ni ishu ya ubora. Maana ukiangalia samaki wanaofugwa kule nje, wengi wanaenda kuchukua mbegu katika vyanzo asilia ambao mbegu zile zinakuwa hazina ubora. Maana ukiangalia aina hii ya sato kuna aina nyingi zaidi ya 100. Umeona? Sasa mkulima ataenda kuzoa kule, ataenda kuchota kule, atakuza samaki wake. Mwisho wa siku samaki anakuwa ni samaki wa miezi 6, lakini anakuwa ni mdogo. Ni tofauti na samaki wa SUA, ni samaki ambao ni bora, ambao wanafugwa ndani ya miezi 7, samaki anakuwa na gramu 500 mpaka gramu 800, anafika nusu kilo. Kwa hiyo mwisho wa siku mkulima anapochukua mbegu kutoka SUA, anajihakikisha kufikia ndani ya hiyo miezi atavuna samaki ambaye ni mkubwa, atamuuza kwa bei nzuri na atapata faida.